Unanisikiliza wakati huu, ili ujiunganishe pia na saa hii ya ukombozi na urejesho. Itasababisha mabadiliko makuu kwenye maisha yako, kwenye familia yako, kwenye afya yako, kwenye kazi yako. Wakati una majira haya, niseme nawe saa hii, ukiwa umejiunganisha kabisa saa hii. Biblia inasema Wafalme wa Kwanza 19 ule mstari wa 11, akasema, toka usimame milimani mbele za Bwana. Akasema, toka usimame milimani mbele za Bwana. Na tazama, Bwana akapita. Na tazama, Bwana akapita, upepo mwingi wa nguvu ukaipasua milima, ukaivunja-vunja miamba mbele za Bwana. Lakini Bwana hakuwamo katika upepo ule. Na baada ya upepo, tetemeko, tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwamo katika lile tetemeko. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwamo katika moto ule. Na baada ya moto, sauti ndogo ya utulivu. Ikawa Eliya aliposikia, alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango. Na tazama, sauti ikamjilia kusema, unafanya nini hapa Eliya? Unafanya nini hapa Eliya? Leo niseme nawe, upo hapo au uko hapa sahihi, ukiwa unaendelea na maombi. Biblia inasema Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 11, akasema, toka usimame milimani mbele za Bwana. Na tazama, Bwana akapita, upepo mwingi wa nguvu ukapasua na kuivunja vunja miamba. Yako mambo Biblia inasema, toka usimame milimani, Bwana atapita. Toka usimame milimani, Bwana atapita. Lakini baada ya Bwana kupita, kukatokea upepo. Upepo. Baada ya Bwana kupita, upepo mwingi wa nguvu ukaipasua milima na kuivunja vunja na kuivunja vunja miamba. Hapo Bwana amepita, lakini katika ule upepo Bwana hakuwamo. Baada ya hapo kukapita moto, na baada ya ule moto kupita bado Bwana hakuwamo. Kuna tetemeko la nchi likapita. Baada ya kupita tetemeko la nchi, bado Bwana hakuwamo katika lile tetemeko la nchi. Kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Eliya. Eliya alijificha mapangoni kwa sababu kulitokea maasi. Maana wana manabii wote walikuwa wakiuawa, walikuwa wakichinjwa. Watu waliasi, wakamwasi Mungu wa mbinguni. Baada ya kumwasi Mungu wa mbinguni, walivunja madhabahu za Bwana na kuanza kuwaua Nabii wa Bwana. Hapo Eliya akakimbia kujificha, alienda vile kwa mapango kujificha. Hapo ndipo pia Bwana akasema, wewe toka humo, toka kwenye hiyo milima, toka kwenye hiyo milima. Bwana akawa amepita, lakini Bwana baada ya kupita kulitokea upepo, lakini ule upepo ulifanya mambo ya ajabu, uliharibu haribu, ukavunja vunja miamba, ile miamba ikapasuka. Lakini baada ya hapo kukatokea pia moto, moto nao ukapita, lakini Bwana hakuwamo. Kukatokea pia tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwamo. Hizo zote tu zilikuwa ni ishara ya kwamba kuna maeneo Bwana amepita, kuna maeneo Bwana amepita. Lakini wengi huangalia upepo, upepo hakunamo Mungu. Wengi huangalia moto ule, kumbe kwenye ule moto hakuwamo. Wengi walitazama lile tetemeko lilipotokea, lakini kwenye tetemeko hakuwemo Mungu. Ndipo ikatokea sauti kwa utulivu, ikatokea sauti. Eliya alikuwa amejificha kwenye pango, akasikia sauti inamuita, kwa nini kujificha? Wakati Eliya amesikia sauti hiyo, akajifunika kwa kujificha, kwa kuificha, kwa kujificha, lakini akawa amesimama mlangoni mwa lile pango. Baada ya hapo akaanza kuzungumza Eliya yale yaliyomtokea, ya kwamba wako watu wameasi, wamefanya mambo ya ajabu, hata kuivunja madhabahu, wamewaua manabii wa Bwana, hata mimi wanaitafuta roho yangu, hivyo nimeona nije nijifiche huku ili wasiniue. Baada ya kusema hivyo Eliya, lakini Bwana alikuwa na ujumbe mwingine wa kwenda kuwatia watu mafuta, wa kwenda kuwatia watu mafuta ili wawe wafalme, ili wawe wafalme. Leo nataka kuzungumza hiki, uko nyumbani ama uko njiani, kuna ghasia imetokea kwa familia yako, ama kuna ghasia imetokea kwa ukoo wako, kuna ghasia imetokea kwenye huduma yako, watu wako wametawanyika, na wewe wanaitafuta roho yako. Kwenye ukoo wako wanatolewa kama sadaka. Hata leo wewe wanakutafuta wakutoe sadaka. Umekimbia kwenu kuja kujificha, uko mahali umeenda kujificha, umetoka kwenu kwenda sehemu kujificha ili wasikuue, ili wasikuangamize, kwa sababu umegundua ya kuwa katika ukoo wako wanatolewa sadaka, katika ukoo wako watu wanatolewa kafara. Lakini nataka kusema nawe, pamoja na kukimbia huko ili kuiokoa roho yako, iko sauti ya utulivu inakuita. Umejificha ukaona uolewe, umejificha ukaona utoroke kwenu, umejificha ukaona utoroke ndoa, kwa sababu ya ghasia ya mapigo yale ambayo unapigwa na mmeo, kwa sababu ya matukano, vile ambavyo unatukanwa na jamii yako, ukaona vile utoke, ukaona vile ukimbie hiyo ghasia na kwenda mbali kujificha.
Ama umekuja huku kujificha, lakini iko sauti ya upole ya Yesu inakuita Eliya, inakuita mwanamke. Lazima utoke kwenye hilo pango, kwa sababu liko jambo ambalo Bwana anataka akutumie, liko jambo ambalo Bwana anataka kuokoe, liko jambo ambalo Bwana anataka kunusuru, lakini umekimbia hiyo dharuba kwa sababu vile umesikia ni zamu yako ya kufa, vile umesikia matetemeko yanapita juu yako, vile umesikia ghasia inapita juu yako. Biblia inasema Eliya kilichomfanya ajifiche kwenye pango kwa sababu ya watu walimuasi Bwana, wakaanza kufanya mambo ya ajabu, wakazivunja madhabahu za Bwana na kuanza kuwaua manabii wa Bwana. Wako watu kazi yao ni kuwa manabii wa Bwana, wameua ndoto zako, maisha yako, wameloga. Wengine hawawezi kukuua nyama kwa nyama, wanakulisha uchawi, unakufa kiroho, wanakulisha sumu za kichawi, malengo yako yanaporomoka. Ulikuwa na kanisa ukakimbia, ulikuwa na ndoa ukakimbia ndoa, ulikuwa kwenye ukoo wako ukakimbia, ulikuwa kwenye familia yako ukakimbia, ulikuwa kwa wazazi wako ukakimbia, kwa sababu iko ghasia ya mapepo ya kutawanya watu kwenye familia, kwa sababu iko ghasia ya mapepo yanauaua watu kwenye ukoo, yanauaua watu kwa ajali, yanauaua watu kwa kafara. Ukaona ukimbie ukoo wako, ati ukimbilie mali huku, ati ukimbilie kwa mji huu. Lakini leo Bwana anakuita, vile umekimbilia kwa mji huu, yeye anakuita kwa sababu liko jambo anataka lifanye katika maisha yako. Eliya alikuwa amejificha. Baada ya kujificha huyo Eliya akajificha kwenye pango, kwa kuwa naye alikuwa ni nabii wa Bwana. Kipindi hicho wewe hukuwa huku, ulikuwa ni mtu vile umesimama katika Bwana, ukawa umetoka huko na kurudi huku. Baada ya kuingia katika mji huu, hauendi tena kwa kanisa, umejificha, umejificha momia, umejificha bro, kwa sababu ya matatizo uliyoyabeba. Ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma, ukatoroka huko ulikokuwa ukahamia kwingine. Baada ya kuhamia huko hakuna kuendelea na wokovu. Umejificha, umejificha, hutaki kwenda kwa kanisa. Umejificha, umejificha, hutaki kumwabudu Bwana. Hapo ndipo Bwana alipita. Biblia inasema Bwana alipita. Hata leo Bwana anapita kwako, anakuita we Eliya, anakuita wewe mwanamke, anakuita wewe mwanaume. Kwa nini kuendelea kujificha kwenye nyumba yako? Wako watu wanatakiwa kutiwa mafuta na wewe, wako watu wanatakiwa kuponywa na wewe, wako watu wanatakiwa wafunguliwe katika mikono yako. Ulikokuwa umetoroka ukakimbilia katika mji huu, baada ya kukimbilia katika mji huu umekuwa mtu wa kujificha ficha, unajificha kwenye nyumba zako, haujui ibada tena, haujui maombi tena, haujui chochote tena.
Leo sauti ya Bwana inakuita kwa sababu liko jambo Bwana anataka lifanye. Haijalishi wako wengine wamepata mabaya uliyoweza kuwashuhudia kama Eliya. Eliya alishuhudia manabii wa Bwana wakiwa wanachinjwa. Wewe umeshuhudia pengine wahubiri waliokuwa moto wameshuka chini, waliokuwa na nguvu leo hawana nguvu. Imani yako ikaporomoka, ukaona utoke huko na kuhamia kwingine. Umefika hapa, umekuwa mtu uliyeasi, mwenye kujificha mapangoni. Ibada zinaendelea, wewe umejificha nyumbani. Maombi yanaendelea, wewe umejificha pangoni. Lakini leo Bwana anakuita, kwa maana iko sauti ya Bwana inakuita, kwa sababu liko kusudi la Bwana. Watu wanatakiwa watiwe mafuta, na Bwana anataka kutumia wewe. Unanisikiliza uko nyumbani, unanisikiliza uko njiani, unanisikiliza hapo ulipo. Watu wamekimbilia katika mji huu, lakini wametoroka ghasia majumbani mwao, wametoroka maisha magumu majumbani mwao, wametoroka matatizo huko walikokuwa, wamekimbilia huku ili kuokoa maisha yao, wamekimbilia huku ili kuokoa roho zao. Baada ya kukimbilia huku, unaanza kujificha kwenye mapango, hutaki kuendelea na wokovu, umekata tamaa, umeinama kwa sababu ya dhoruba na matatizo, vile wana manabii wanauawa, vile mambo yalivyoharibika, vile huko unatafakari, umekuja kujificha katika mji huu. Lakini Bwana leo anakuita, anakuita leo kwa sababu liko kusudi. Sio wote waliorudi nyuma, sio wote waliorudi nyuma, sio wote ni wapagani. Wako watu ambao toka mwanzo walikuwa wameokoka, wamemwamini Yesu, wanamjua Bwana kuwa ni mwokozi wao, lakini kulitokea shida katika familia zao, kulitokea shida kwenye kanisa walilokuwa wakiabudu. Baada ya kutokea hiyo shida, wakaamua kukimbilia kwa mji huu. Baada ya kutoka kule na kukimbilia kwa mji huu, watu hao wameanza kujificha, hawataki kwenda kanisani, hawataki kumtumikia Mungu, hawataki kurudi kwa Yesu. Nataka nikwambie bro, hapa ulipo sahi, Yesu anakuita kwa sababu liko jambo ambalo anataka kutumie. Bwana alipopita pale, yeye akaanza kumuita Eliya kwa sauti ya utulivu sana. Eliya alikuwa amejificha kwa pango kwa kuyanusuru maisha yake. Si wote waliohamia mji huu hawamjui Mungu. Wengine walivyohamia katika mji huu mambo ya Mungu basi. Ulipohamia katika mji huu, leo wokovu wako umekufa. Umejificha kwenye pango la upagani, umejificha kwenye pango la uasi. Baada ya kushuhudia ile vurugu ya kanisa lenu, kanisa lenu likiwa linatawanyika, baada ya kushuhudia kesi za nyumbani kwenu, vile Adui anaharibu na kuua. Ukakata tamaa mwanamke, ukaona utoke huko, ukaja katika mji huu, nawe umekuwa ni mtu mwenye kujificha, unajificha, utaki kuja kwa Bwana, umejificha, utaki kuja kwa Bwana. Biblia inasema Eliya alijificha kwenye mapango. Wakati amesikia sauti ya Bwana, alianza kutoa sababu. Alisema, mimi naona wivu, yani ninaona wivu kwa sababu ya mambo yanayotokea. Watu wamemwasi Bwana, wameivunja madhabahu ya Bwana, wamewaua manabii wa Bwana, na mimi wanaitafuta roho yangu, nimebaki mwenyewe, nimekuja huku nijifiche. Lakini katika yote aliyoeleza Eliya, Bwana akampa agizo ya kupasa utoke kwenye hilo pango, nenda sehemu fulani ukawatie watu mafuta. Nami leo nataka niseme nawe ya kupasa utoke kwa nyumba yako, ya kupasa utoke kwenye hilo pango. Wako watu napasa ukawahubirie Injili, wako watu na kupasa ukawaombee, wako watu ya kupasa ukawafungue, wako watu ya kupasa ukawatie mafuta. Bwana amekuita kwa ajili ya kusudi, na wewe umekimbia zoruba, umekimbia mapigo, umekimbia maisha magumu, umekimbia vita, umekimbia kwa kuwa adui aliharibu, kwa kuwa adui anatafuta mpaka roho yako ili akuue, lakini Bwana akiwepo hakuna wa kuua. Eliya aliona mauti, lakini Bwana aliona kazi ndani yake. Eliya aliona kufa, lakini Bwana aliona huyo mtu bado anaendelea kuishi. Unaona nini mami? Unaona nini baba? Umetoroka huko, umekimbilia huku, mambo hayaeleweki, umekuwa mwasi, umekuwa ni mtu ambaye ni wa dunia. Ulikuwa unywi pombe mpaka umeanza kulewa, lakini ulikuwa ni mpakwa mafuta wa Bwana, ulikuwa ni mtumishi wa Bwana, ulikuwa ni mtu wa Injili, ulikuwa ni mtu wa maombi, ulikuwa ni mtu wa kushuhudia watu. Ulivyohamia huku umekufa kabisa, umekuwa ni mtu wa kujificha ficha, umekuwa ni mtu wezi hubiri Injili. Leo Bwana anakuita, leo Yesu anakuita. Umekimbia kuuawa, lakini liko kusudi la Bwana analotaka kutumie. Uko nyumbani hapo ulipo unaponisikiliza katika saa ya ukombozi na urejesho, Bwana anataka kurejesha kwenye kusudi lake. Hajakuita ulewe pombe, hajakuita uzini, hajakuita mtu wa kuasi. Amekuita kwa ajili ya kutia watu mafuta, amekuita kwa ajili ya Injili, amekuita kwa ajili ya kuponya watu, amekuita kwa ajili ya kazi yake. Hebu acha kujificha ficha, hebu acha kujificha ficha. Watu wa huku wanakujua we mpagani, lakini ulikotoka wewe ulikuwa umeokoka. Ulivyofika kwa mji huu watu wanajua wewe ni mlevi, lakini watu wa huko ulikotoka wanajua wewe umeokoka sawasawa. Hey, lazima utoke kwenye hilo pango ambalo umejificha yataka. Lazima utoke kwenye hilo pango ambalo umejificha kwa muda mrefu.
Wewe ni mfalme, Bwana wa uzima.
Wako watu Bwana amekusudia maisha yao, kwa sababu wako watu Bwana amewaumba kwa ajili ya kusudi maalum. Liko jambo ambalo Bwana amewaumba watu kwa ajili ya kazi yake tu. Wako watu wanazulula zulula katika mji huu, lakini wamekimbia ghasia, wamekimbia matatizo, wamekimbia huko walikokuwa. Walikuwa ni watu wa maombi, walikuwa ni watu wa ibada, walikuwa ni watu wa kumtafuta Bwana, walikuwa ni watu wa kumtumikia Bwana, lakini kukatokea ghasia huko, wakatoroka huko kama Yona, wakatoroka huko kama Yona alivyotoroka uso wa Bwana. Wakati Bwana amemtuma Yona aende Ninawi kwenda kuhubiri Injili ili watu waache uovu, nawe umetoroka huko, umetoroka huko kwa sababu kuna ghasia ama kuna mapigo, hali ngumu imekufanya utoroke. Hakuna kazi, maisha magumu yamekufanya utoroke, na umetoka huko umekuja huku, umekuwa mtu wa kujificha ficha. We baba, acha kujificha ficha. We mama, acha kujificha ficha. Yesu anakuita leo, liko kusudi alilokuitia. Wako watu wanatakiwa wahubiriwe, wako watu wanatakiwa waponywe, wako watu wanatakiwa watiwe mafuta. Bwana akamuita Eliya, akamwambia Eliya, lazima uende mahali ukawatie watu mafuta wawe wafalme. Wewe ndiye unapaswa kuifanya hiyo kazi, na wala sio kila mtu anaweza kuombea, na wala sio kila mtu anaweza kutia watu mafuta, na wala sio kila mtu anaweza kutoa pepo, na wala si kila mtu anaweza kuponya. Wako watu Bwana amewaandaa, nao watu wamekataa kazi yake, wamekimbia kama Yona na kwenda kujificha kwenye mapango. Lakini Bwana leo anakuita, acha kujificha ficha mamie, acha kujificha ficha baba, toka kwenye hilo pango. Lazima usikie sauti ya Bwana. Liko kusudi Bwana amekuitia, liko jambo Bwana lishakueleza, ni lazima ulifanye wewe, lazima ulitekeleze wewe. Wacha kuendelea kujificha kama Eliya, acha kuendelea kujificha kama Eliya. Unaona aibu kushuhudia, unaona aibu kuhubiri, unaona aibu kuanzisha. Usijifiche, jitokeze, kwa kuwa Bwana anakutaka wewe. Uko hapa unanisikiliza, liko kusudi la Bwana kwa ajili ya maisha yako. Liko kusudi la Bwana kwa ajili ya maisha yako.